Bimdada Tanasha Donna Oketch, bimdada fulani hivi ambaye ana urembo wake, bimdada kutoka kule Nairobi, Kenya, ambaye sasa hivi ana date na msanii kutoka hapa Tanzania Diamond Platnumz, na ameweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja. Watu wengi wamemfahamu ama tumemfahamu kupitia Diamond, lakini pia watu walimfahamu, kuna baadhi ya watu walimfahamu kupitia nyimbo ya Alikiba na Christian Bella ambayo walitoa 2016 kama sikosei, na watu wengi wakamuona mule, lakini hawakuweza kumfuatilia sana. Lakini alipoingia kwenye mahusiano na Diamond, watu wengi wamezidi kumfuatilia, na ndipo ambapo watu wengi wakaanza kumfollow Instagram. Na kama unakumbuka kipindi ambacho fahamika kwamba bimdada huyo anatoka na Diamond, alikuwa akipata followers wengi sana, yani Watanzania wengi wakaanza kumfollow, na kama unavyofahamu kwamba Diamond ana fan base kubwa hata kwa Zari pia, ambapo ilifahamika kwamba ni mpenzi wake, aliweza kupata followers wengi, na hadi leo ukiangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady, 90% ya watu ambao wamemfollow ni Watanzania kabisa. Ndio maana hata kiposti lazima aweze kuandika na Kiswahili kidogo, ili kuweza wale watu ambao wanaongea Kiswahili ambao hawawezi kujua Kiingereza basi waweze kusoma caption yake. Sasa mpenzi wake Diamond Platnumz ambaye ni Tanasha Donna Oketch, kwa siku ya leo ambayo ni siku ya wapendanao, ameweza kuposti picha kadhaa za Diamond, lakini watu wengi wameshindwa kuelewa jinsi ambavyo ameweza kuposti, kwa sababu ameweza kumweka Diamond kwenye Insta story, lakini ya mposti kabisa, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ukiangalia kwenye ukurasa wa bimdada huyo tangia mwezi wa 11 hajawahi kumposti Diamond kabisa, na hivyo imewafanya watu wengi wajiulize kwamba kuna tatizo gani ambalo linamfanya bimdada Tanasha Donna hasiweze kumposti Diamond, sababu ni mpenzi wake. Alafu pia leo kwenye siku ya wapendanao inakuwaje tena kwamba anamweka Insta story hajamposti kila mtu amuone, kwa sababu Insta story lazima uingie kwenye profile yake alafu uweze kuiona, lakini post ya kawaida kila mtu anaiona. Watu wengi wamezidi kuhoji kwa nini ameweza kumweka Insta story, japokuwa alimposti alafu alimweka Insta story alafu akaweka vikopakopa hivi kuonyesha kwamba ni mapenzi ambayo bado yanaendelea, lakini watu wakaamini kabisa kwamba labda hii posti inaficha vitu fulani, kwa sababu Diamond mwenyewe ukienda kwenye akaunti yake hajamposti kabisa bimdada huyo. Watu wakaamua kujiuliza kwa nini Diamond hajamposti, lakini bimdada Tanasha Donna Oketch ameweza kumposti kwenye Insta story, yani ni posti ambayo inakaa ndani ya masaa 24 halafu inatoka. Sasa watu wakajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea, na huku ukiangalia kwamba Diamond alisema kwamba tarehe 14 wataachia surprise kwa mashabiki zao, yani ni nyimbo ambayo wameandaa ambayo bimdada Tanasha Donna Oketch ameweza kumshirikisha mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz, na Diamond ameonyesha ushirikiano mkubwa sana kwenye hiyo nyimbo, lakini pia hata kwenye uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna ambayo inafahamika kama Donatella ambayo aliweza kuizindua kule Kenya. Diamond aliplay part kubwa sana kuonyesha upendo wa dhati, lakini pia kumtakia mazuri mpenzi wake na kumsapoti kwenye masuala mazima ya muziki, kwa sababu Diamond amekuwa kwa muda mrefu kwenye tasnia hiyo ya muziki, so anajua vitu vingi ambavyo anatakiwa afanye. Sasa mashabiki wakawa wanasubiri sana tarehe 14 kwamba waione hiyo kazi ambayo wameweza kushirikiana wapenzi wawili. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Diamond kuwa na mahusiano na mtu alafu akafanya naye kazi ya muziki. Tumeona watu wengi ambao wameweza kuwa na mahusiano na Diamond, hawajawahi kufanya muziki, lakini kwa bimdada Tanasha Donna Oketch yeye ampata bahati ya kufanya nyimbo na Diamond Platnumz. Watu wengi wakawa wanaisubiri, lakini leo tarehe 14 kimya kabisa, yani hakuna hata dalili ya kusema kwamba nyimbo hiyo itaweza kuachiwa, na watu wakaanza kujiuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Au ndo ile story ambayo walikuwa wakisema watu kwamba ile siku ya uzinduzi wa EP ya Donatella kule Kenya, basi kuna ugomvi ambao ulitokea kati ya Diamond na mpenzi wake, kwa sababu inasemekana kwamba Diamond alihusishwa kutoka kimapenzi na bimdada ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa hoteli. Sasa inasemekana kwamba pia Diamond ndo sababu ambayo Diamond hawezi kuondoka kule Kenya arudi Tanzania, japokuwa Diamond akasema kwamba yeye ametoka kule Kenya kuja Tanzania kwa sababu ya matatizo ambayo yameweza kutokea kwenye familia yake. Sasa watu wengi wakawa wanajaribu kutafuta ukweli huku na huku, lakini wapo ambao waliamini kile ambacho kina trendi kwamba Diamond aliweza kutoka kimapenzi na huyo mhudumu, lakini wengine wakasema kwamba sio kweli ambacho Diamond ameweza kusingizia watu kwamba hajafanya. Sasa Bimdada Tanasha Donna tangia ile siku ambayo ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa EP yake hajarudi tena Tanzania, na inasemekana kwamba hata yule mtoto yani Naseeb Junior ametumwa tu kwenye ndege arudi Tanzania ili aweze kulelewa na bibi zake. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza sana kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond na bimdada Tanasha Donna, kwamba wamepatana ama vipi? Lakini hii posti ambayo ameiposti Tanasha Donna inaonyesha wazi kwamba ni watu ambao bado wana mawasiliano ya chini chini, kwamba bado ni wapenzi. Sasa Diamond kwa nini hajamposti Tanasha Donna pia ni swali lingine ambalo wengi watu wamejaribu kujiuliza kwamba kati ya hawa wawili nini ambacho kinaendelea, kwa sababu kama leo ni siku ya wapendanao na waliahidi kwamba siku ya leo wataitumia kwa kuachia nyimbo yao, nyimbo ambayo haijafahamika ina maadhi gani, ila tunaamini kwamba ni nyimbo ambayo ya wapendanao, yani maadhi yao ni ya kimapenzi. Sasa leo tarehe 14 siku ya wapendanao, alafu hawajaiachia. Sasa hatujafahamu tatizo liko wapi, lakini hiki kitu ambacho kinaendelea kwamba Diamond hajamposti Tanasha Donna na Tanasha ameweza kumposti Diamond kwenye Insta story, yani kitendo ambacho kina ile picha inakaa ndani ya masaa 24 alafu inaondoka. Imewapa maswali mengi, watu wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea, au ndo yale ya bimdada Zari the Boss Lady. Nafahamu kabisa kwamba kipindi ambacho Zari alikuwa ameachana na Diamond, watu wengi tukafahamu ni kipindi cha mwezi wa pili, alafu ilikuwa tarehe kama ya leo ambapo Zari aliweza kuposti ua jeusi, ua ambalo watu wengi wakawa na tafsiri namna tofauti, wengine wakasema kwamba ua hilo linamaanisha kwamba kama kulikuwa na mapenzi basi yameisha. Sasa kwa upande wa Tanasha Donna, yeye ameamua kumposti Diamond kwenye Insta story. Sasa watu wakawa wanajaribu kwamba hau haya mapenzi tayari yameisha, kwamba Donna ameamua kufunguka kwamba haya mapenzi tayari yameisha kabisa, na hivyo tunasema kwamba Diamond kwenye mwezi kama huu, yani mwezi wa wapendanao, basi mara nyingi tunaona mapenzi yake yakiwa yamevunjika. Sasa tufahamu kwa bimdada Tanasha Donna pia inakuwaje kwamba tayari wameachana au vipi, kwa sababu ameweza kumposti tu kwenye Insta story alafu hakuna ambaye anajua ukweli, lakini Diamond hajaposti chochote, yani kama hakuna kitu ambacho kinaendelea siku ya leo, kwamba sio siku ya wapendanao, lakini watu wamejaribu kuamini hivyo kwa sababu Zari pia aliachana na Diamond mwezi kama huu na tarehe kama ya leo ambapo aliweza kuposti ua jeusi, na bimdada Tanasha Donna pia yeye ameweza kumposti Diamond. Sasa hatufahamu zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, kwa ndo tayari wamevurugana au vipi? Lakini kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend kwamba Tanasha Donna au tayari amelivua pendo kabisa kwa Diamond, kwa sababu mfahamu Diamond siku kama ya leo basi lazima afanye sherehe, yani anunue keki, aandike pale Tanasha Donna Oketch, alafu amlishe, haite ndugu, rafiki, wafanyakazi wa Wasafi aweze kusherekea pamoja. Lakini Diamond hajafanya hivyo. Watu wamejaribu kujiuliza kwa sababu vitu vya Diamond huwa anafanya kwa public, kila mtu afahamu. I don't know kwamba amefanya kwa siri, yaweza kuwa, lakini tunavyomfahamu Diamond hawezi kufanya siri kabisa, lazima kila mtu afahamu kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond ameweza kumfanyia kitu fulani kwenye siku ya wapendanao mpenzi wake, lakini Diamond amekausha kama hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye hii siku ya wapendanao. Sasa hatufahamu zaidi kwamba nini ambacho kimemfanya Diamond akae kimya asiposti chochote kuhusiana na mpenzi wake, lakini pia hiyo sio tatizo. Tatizo ni kwamba tunasubiri ile kazi ambayo tuliahidiwa siku ya leo ya siku ya tarehe 14 mwezi wa pili itaachiwa, lakini kimya kimetanda kwenye mitandao ya kijamii na watu wakiwa wanajiuliza na hakuna mwenye majibu ambayo yanajitosheleza. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrendi. Kwa upande wako niachie comment uniambie kuhusiana na issue hii, lakini pia Itapendeza kama utaendelea kugusa ile batani nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Kama bado, basi fanya hivyo ili uungane na watu ambao tayari wamekuwa wakipata update pindi ambapo tu tumeweza kuweka hapa hapa. Lakini pia endelea kugusa ile button yenye alama ya kengele ili kuhakikisha.